Ndugu zangu waandishi, kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na kutuwezesha kufika siku ya leo, na niwashukuru nyinyi binafsi na niwashukuru wadau wote waliofika mahala hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuseme yale yanayotakikana kusema na kwa wakati maalum. Binafsi mimi mnanifahamu ni mtu wa mitandao, nimekuwa na kuteni kila wakati. Profession yangu mimi ni mhubiri wa dini, si mwanasiasa. Na kwa bahati nzuri hapa wapo watu mbalimbali, tunaye shehe, yeye ni mtu wa dini automatically kama vile mimi. Tunaye mtumishi wa Mungu upande wa imani ya Kikristo, atafanya maombi. Tunaye mwanasiasa mkongwe Mzee Dovutwa, huyu ni mkongwe kikweli, ni mkongwe Dovutwa, hakuna asiyemjua toka wakati wa Mzee Benjamin Mkapa. Vyama vingi vya siasa vinaanza, huyu mzee ndio waanzilishi wa siasa. Tunao dada zetu hapa ni wadau mbalimbali, ndio wapiga kula, kwa sababu ili kula zipigwe lazima pawepo na watu. Hawa ndio mama zetu. Sasa tumekuteni leo kuzungumza na nyinyi kidogo. Kumekuwa na mkorogano wa kinchi. Sisi ni wazalendo, hatukuja hapa kujadili dini ya mtu wala itikadi ya mtu ya dini. Naamini nyinyi mna dini zenu na si kila mmoja hapa na dini yake, na Tanzania ni nchi tunaishi kama ndugu, lakini ili tuweze kufanya ibada za kiimani misikitini na makanisani, lazima nchi yetu iwe na amani. Amani ndio kitu muhimu, japokuwa watu wengi wanasema kwanza haki itendeke ndio amani ipatikane. Hakuna. Jambo la kwanza ni amani. Huwezi ukatenda haki kama nchi haina amani. Kwa hiyo kwanza tunadili na amani, then baada ya amani ndio watu watajadili haki ipatikane vipi. Na haki anaitoa haki ni Mwenyezi Mungu tu. Sisi binadamu hatuwezi kutoa haki kwa 100%. Kwa hiyo watu wajitahidi kutenda mema ili wakifa Mungu akawape haki yao wanaostahili. Sasa swala kubwa tunataka kulizungumzia ni swala la uzalendo. Uzalendo, hapa kuna vyama mbalimbali, kuna watu wa Chadema wako hapa, kuna ACT wako hapa, kuna wengine ni CCM wako hapa, wengine hawana hata vyama vyovyote. Lakini wao wanasema watapiga kula kwa maslahi ya taifa. Watampigia kula nani wanajua wao wenyewe. Lakini mimi napenda niseme na kila mmoja atasema dakika mbili mbili. Hatusemi sana eh. Nataka niseme kwamba nianze na kumekuwa na maneno mengi yanapita mitaani yanatumiwa na wanasiasa. Wanasiasa ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu kimesusa chenyewe uchaguzi na wamesema hawataki kuingia hapa reform. Na kuna wengine wamekuwa wamejitengeneza wako nje ya nchi. Nafikiri nyewe ni mashahidi, ni watu wa mitandaoni, mnaona watu wanavyotukana viongozi wetu wa nchi. Wamekuwa wakimtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni rais halali ya kujiteua, kawekwa na tumemweka sisi wa Tanzania. Wamekuwa wakimtukana Mzee Jakaya Kikwete, na haya yote anashiriki dada yetu Mange Kimambi, Alfred Polepole na magenge yake. Na leo tutatoa tamko zito sana hapa. Amekuwa na Watanzania wengi wanahifadhishwa hivyo. Wengine wanasema kwa nini Jakaya anaendelea, asiangepumzika? Jamani, Jakaya pumzika, amekwambia amechoka. Ana uwezo, ndio maana mpaka leo anaendelea. Kwa sababu kuna watu hawana cha kuzungumza, anakuambia Jakaya amekuwa rais, sasa angepumzika. Hawezi kupumzika, Jakaya bado ana nguvu na ana haki yake, na ni kada wa chama, kwa hiyo ana haki ya kuendelea kutetea chama chake. La pili, mbona mzee Warioba mwambie apumzike? Hivi Jakaya na Warioba nani mkubwa? Kiumri Warioba mkubwa. Warioba ni mzee, lakini Warioba na uzee wake na mvi zake anakukulika kila siku, anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Sasa ni jambo la kushangaza. Unapoisema serikali hii ya CCM na wewe ulikuwa CCM na wewe ulikuwa kiongozi, mbona kuyafanya hayo? Katiba unayoilalamikia Warioba ndio ulishiriki wewe kuitengeneza, na wewe ulikuwa ndio nguli wa sheria, mbona wewe kukosolewa? Kwa hiyo ni mambo yanaonesha ni chuki binafsi. Jambo la pili tunataka kulisema ni kuhusiana na vurugu zinazotaka kutengenezwa na Chadema. Wanajitahidi kutengeneza mfumo kwamba siku ya kupiga kula wajitahidi sana kuwaziwia watu wasitoke kupiga kula kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi kama Watanzania tunasema hivi, sisi kama Watanzania, sisi Watanzania tunaokaa mitaani Uswahilini, tunaishi na Watanzania wote, Rais Samia Suluhu Hassan atapita kwa kishindo kwa sababu yako yanayofanya achaguliwe na Watanzania. Sijui kama mnasemaje ndugu zangu. Atapita kwa kishindo kwa sababu yako yanayosababisha apite kwa kishindo yako wazi. Mfano, Rais Samia aliachiwa serikali katika kipindi kigumu, kulikuwa na maradhi ya corona, viongozi wengi wamefariki, akiwemo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais kule Zanzibar, viongozi wengi walikuwa wamefariki.
Rais akaichukua serikali. Kipindi kile corona imetapakaa nchi nzima na nje ya nchi, na baadaye Rais Magufuli akafariki. Samia hakujiandaa kuwa rais, amepokea urais bila maandalizi yoyote. Rais Samia baada ya kupewa nchi hii alisimama kama mama mwadilifu, mkweli na mchapakazi. Hakuangalia dini ya mtu wala kabila ya mtu wala chama cha mtu. Alisimama akaonyesha demokrasia ya kweli, akawarudisha kina Tundu Lissu nchini, wakafanya siasa, lakini wameshindwa kufanya siasa za kweli za kistaarabu. Samia Suluhu ameweza kujenga yafuatayo. Mfano, Magufuli aliacha elimu mpaka form 4 bure. Mama amesema mpaka form 6. Kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 6 free of charge, hakuna malipo. Huyu ni rais wa aina yake. Rais Samia Suluhu Hassan acha hilo. Reli ya umeme Magufuli amekufa, ameacha bado hata Morogoro haijafika. Leo hii reli ya umeme sasa hivi imetoka Dar es Salaam, mimi nilikuwa Mwanza, Mwanza inajengwa inakuja huku Makutopora wanakwenda kule, ukienda kule Kahama wapi kule inajengwa, Shinyanga inajengwa. Kwa hiyo takriban mpaka mwakani mwezi kama huu naamini tutakuwa tumefika katika nchi jiji la Mwanza. Hii ni juhudi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan amekuta nchi hii tuko katika kipindi kigumu sana. Ameweza kumaliza bwawa la umeme ambalo sio mabilioni, ni matrilioni ya shilingi, matrilioni ya shilingi. Kaweza kuyatoa na amelimaliza. Limekwisha, na nyinyi mashahidi waandishi. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya miradi yote ambayo ni mikubwa kule. Watu wa Mwanza Wasukuma, angalieni lile daraja la Busisi, ni daraja la kihistoria la aina yake. Ameweza kulijenga na limekwisha na amelizindua. Bado kule Mwanza kuna meli moja kubwa sana nimeiona, ameimaliza. Bado mabarabara Dar es Salaam, nyinyi wenyewe mnaona, kafumua Dar es Salaam yote inajengwa. After 5 years Dar es Salaam itakuwa ni capital ya aina yake, itakuwa ni city ya aina yake, itakuwa Geneva ya Afrika. Haya yote anayafanya mama. Sasa tunashangaa kuona baadhi ya watu, mtu kama Polepole na magenge yake yaliyoko nje, kina Mange Kimambi, kuendelea kutukana watu, kuvunja heshima za watu. Nimeona juzi Mange Kimambi analitaka jeshi lichukue nchi, alafu baadaye anabiduka tena anamzodoa mkuu wa majeshi, kambomoa mkurugenzi wa usalama wa taifa, kabomoa IGP. Sasa mimi najiuliza hivi, mama, mbona tukuelewi mama yetu Mange Kimambi? Wewe hoja yako ni nini? Ni kutukana viongozi au kutoa hoja za kimsingi za kisiasa za kuleta maendeleo? Sasa sisi kama wapiga kura wa Tanzania tumesema hivi, Samia Suluhu Hassan atachaguliwa kwa kishindo. Hakuzuia chama chochote kushiriki katika uchaguzi. Kila mmoja ana haki ya kufanya kampeni na rais amewaruhusu wafanye kampeni, wamekataa. Juzi tumeona Mpina amepewa gari mpya na vyama vyote vimepewa magari vitakavyoshiriki katika uchaguzi. Amekataa mwenyewe, kwa anayo haki ya kukataa, magari anayo, inawezekana. Lakini masuala ya kusema kwamba Samia hafai, sisi tunasema kama Watanzania, Samia Suluhu Hassan anafaa, na kama hafai tuonesheni mbadala wa Samia ni nani. Tundu Lissu hawezi kupewa nchi, kwanza ni mtu mwenye jaziba, hashauriki, ila tunamhurumia kwa sababu ni mlemavu. Tunamhurumia kwa sababu alipigwa risasi, lakini huruma hiyo haitupelekee sisi tumpe nchi. Hashauriki. Chadema, tuelezeni ukweli wa Mungu. Ndani ya Chadema nani anaweza kuwa rais? Tuseme ukweli wa Tanzania, Chadema nani anaweza kuwa rais? Chadema haina wanasiasa, ina wanaharakati tu, haina wanasiasa. Tanzania ni nchi ya kihistoria. Hawa kina Samia, kina Jakaya, kina nani wamelelewa kwenye chama, wameanza toka kule chini vijana. Tanzania ni nchi ya historia, ndio imeleta uhuru wa kusini mwa Afrika. Iyo ukisikia Afrika Kusini, South Africa, ukisikiliza Angola, ukisikia Zimbabwe, ukisikia Mozambique, hizi nchi zote nilizokutajia zimekuja kupewa uhuru chini ya Watanzania wakati ule wa Julius Kambarage Nyerere. Nchi hii tumepata uhuru, hatuna chuo kikuu hata kimoja. Nchi hii tumepata uhuru, haina chuo kikuu hata kimoja. Watanzania kuweni wa kweli. Leo Tanzania na vyuo vikuu vingapi? Leo Tanzania imefikia mpaka shule ya kata. Tukitoka kwenye kata tunaweka shule za mtaa. Leo unasema serikali haijafanya kitu eti kwa sababu Tundu Lissu tu hakuwa rais, hajachaguliwa na ameshindwa kutengeneza kampeni. Kwa sisi kama Watanzania tunasema kwa sababu kazi yenu kutukana na watu mitandaoni. Sasa sisi tunakusubirini mtukane. Namalizia na kusema kwamba hivi, nidhamu ni kitu kidogo na cha bure. Namuonya Mange Kimambi. Wallahi nampa wiki moja a withdraw na aache kutukana viongozi wa kinchi. Namuonya yule dada anamtukana sana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naombe radhi. Na ripoti alizozitoa kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa akamchambua sana. Mimi binafsi najua usalama wa taifa ndio mdomo wa nchi.
Amani na utulivu wa hii nchi ni kwa sababu idara ya usalama wa taifa inafanya kazi kwa weledi, jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi, jeshi kuu la wananchi, jeshi letu sisi linalinda mipaka ya nchi kwa weledi. Ili tukwambieni kabisa linafanya kazi kwa weledi. Ukituambia vyombo hivi havifai, nani anayefaa mbadala wake? Ndugu zangu, nani anayefaa mbadala wake? Jeshi linafanya kazi kwa weledi, linatulinda sisi, limesacrifice maisha yake. Limekwenda Afrika Kusini kwa kutengeneza uchumi wa nchi, kwenda kupambana kumuondoa Mkaburu. Ni sisi wa Tanzania tumemwaga damu yetu Mozambiki hapa, watu hawajui. Ni sisi wa Tanzania tumekwenda kupambana na Nduli Idi Amin ili kutengeneza uhuru wetu wa Afrika. Tulikataa maendeleo ili Afrika ipate haki. Ni sisi wa Tanzania. Sasa tunataka kusema kwa moyo mmoja, nyoyo zetu zinaloa machozi ya damu. Hatuhitaji damu imwagike, wala hatuhitaji lolote lifanyike. Vyombo vya ulinzi na usalama viachwe vifanye kazi yake kwa weledi, na tunavisapoti, tunaviunga mkono na tunasema wasikuweni moyo, msife moyo, fanyeni kazi. Vyombo mko vizuri, mko madhubuti na tuko nyuma yenu. Haya nasema kwa wazi na kwa moyo mpana na kwa moyo uliojaa uzalendo. Lakini nataka nirudie kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni chaguo la Watanzania. Rais Samia Hassan ni chaguo la Watanzania. Hapo hapo kina mama wamekuja kumsupport Rais Samia, wamesema mama yetu, mwanamke mwenzetu. Labda kabla hajaja Dovutwa, nimwachie tunaye mgombea wa ACT Wazalendo, alikuwa anagombea mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini akakosa, watu hawakutosha. Hebu njoo usalimie kidogo na utuambie mtaani kwako watu wanasemaje kuhusu Samia, na useme watu wanasemaje kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Naam, jitambulishe kwa, na ulikuwa unagombea mtaa gani?
Kwa jina naitwa Abdalla Asmani Mlala. Kwa jina langu la umaarufu naitwa Mkwele. Pale Mwembe Chai hakuna sonifahamu pale. Nigombea serikali mtaa, serikali iliyopita ile kupitia ACT Wazalendo, lakini kura hazikutosha, kwa hiyo nikashindwa kupata ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo nikaona hakuna namna, lazima yaliyopita yamepita, tuangalie yajayo.
Naam.
Lakini Mama Samia tukijaribu kumwangalia huku na kule, ingawa mimi kama ni mpinzani au kama ni ACT, tukijaribu kumwangalia mama huku na kule, kana mama sehemu kubwa zile ahadi zake alizoahidi zote naona zote zinatekelezeka. Sema tu kwamba sisi tuna kitu kimoja wapinzani, kwamba kitu kikubwa tunachofundishwa sisi ni kupinga. Hii ndio propaganda kubwa sana. Hata jambo akifanya zuri, baya, jeupe, jeusi, ni hivyo. Lakini kwa mama tunamuunga mkono, na pale katika kata yangu ya Makurumla kwa ujumla, watu wote katika kata ile, Mama Samia kwa kweli tunamuunga mkono, tunamuunga mkono kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mama, wewe usiwe na wasiwasi. Mazai mama, ulikubali na ulichukua ahadi kwamba utamalizia miradi, nchi iko salama, utaendeleza, na sisi tunakuamini mama kwa nguvu zote. Na siko peke yangu, tungekuja na watu pangekuwa patoshi hapa, lakini nimekuja kama mwakilishi. Mama kama ataandaa mkutano wote ndani ya Dar es Salaam hapa, basi tutakuja pale, atatuona na watu wengi, tutakurudisha kadi kujenga kumsupport mama. Kwa hiyo ni salamu zangu. Asante sana.
Asante, asante sana. Asante. Huyu ni mgombea tu, alishapita, ni ex. Lakini bahati mbaya kupata. Tunao mama zetu hapa, mama zetu wafuasi wa Chadema, sijui mnawakilishwa na nani hapo, mama aje asalimie. Anasema kwamba yeye ni Chadema, lakini kwa lengo zuri anamuunga mkono Rais Samia. Mimi siwasemei, atakuja aseme mwenyewe mama. Yeye ni mtu mzima, ni mama, ni mwanamke, ataelezea kwa nini ameamua kumuunga mkono mwanamke mwenzake hali ya kuwa Chadema, mama ni CCM. Karibu mama.
Kwa jina naitwa Halima Mohamed Rajabu Mkali, kwa jina maarufu Halima Mkali. Nakaa mtaa Kiembeni hapo Kagera. Mimi kama mimi na mama wenzangu hapa tulikuwepo katika chama hiko cha nani cha upinzani, lakini tumeona, tumekaa, tumefikiria, tunamwangalia mama anapokuwa kwenye mikutano, kwenye TV, kwenye nini, tunamwangalia, tunaona mama yeye ndio kila kitu kwetu. Kwa sababu sisi hapa unatuona mama sisi ni tunafanya biashara ndogo ndogo. Mama ametunyanyua sana, ametunyanyua. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu gani mtu anayekufikiria nawe lazima umfikirie. Kwa sababu mama ametoa mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Na sisi tumebidi tutoke kule upande ule, tumekuja upande wa pili. Tumerudi kwa mama, tumekuja kumuunga mkono mama.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe hiyo tarehe ya uchaguzi. Mimi na wenzangu wote hapa ndio kuja nao na wengine nimewacha nyumbani, kama alivyosema mwenzangu hapa aliyepita kwamba tungekuja wote hapa pasingetosha, lakini sisi tumewakilisha, inshallah tupo pamoja na mama.
Asante.
Mitano tena kwa mama. Amka mama.
Asante. Asante. Tunaye ndugu yetu mwingine, yeye anasema ni Chadema, alikuwa nyuma ya Tundu Antipas Lissu akifanya naye harakati za kampeni, na yeye tunaye aje asalimie. Yaani hapa ni Tanzania mbele, sio mtu, taifa kwanza. Karibu kaka.
Asante.
Naam.
Kwa jina naitwa Hussein Hamisi Juma. Mimi ni mwanachama wa Chadema, tena kindakindaki. Sio mwanachama tu wa Chadema, ni mwanachama wa Chadema kindakindaki. Nchi hii na kile chama tulikitumikia zaidi ya takriban miaka 10 au 12 huko nyuma. Tulipambana mapambano mengi sana. Na kama nasema uongo, ndugu yangu Peter Msigwa kabla hajaenda CCM tulikuwa naye pale. Anajua chama tumekipigania kwa nguvu kiasi gani. Mzee wangu Tundu Lissu anajua mangapi nilifanya kwa ajili yake. Tumepambana, tumepata misukosuko ya hali ya juu kwa ajili ya chama hiki. Sasa mimi nikiwa kama Mtanzania, na hata dini yenyewe inatuambia kabisa twende tukamchague kiongozi anayefaa. Usipokwenda kuchagua kiongozi na baadaye ukatoa malalamiko mbele ya Mwenyezi Mungu unapata dhambi. Sasa leo unaponikataza mimi nisiende kupiga kura ya rais wakati chama changu hakina mgombea wa urais, na lakini naamini kabisa hapo kesho na kesho kutwa tutakwenda kuongozwa katika hii nchi na rais, wakati sijaenda kumchagua nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu. Mimi nyuma yangu kuna watu takribani zaidi ya 100,000 wananifuata, na ahidi kwa sababu mpigiwa kura ya urais yupo Mama Samia Suluhu Hassan, mimi ndio chaguo langu. Nitakwenda kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, mimi pamoja na wenzangu wote wanaonifuata nyuma. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Naam. Nafikiri hao ni vijana, tunasema kwamba sisi tuadili na vijana, vijana ndio wapiga kura na ndio waathirika. Panapotokea mapambano ya vita, bunduki kukimbizana, wanaoumia ni vijana. Vijana ndio wapiganaji, vijana ndio wapambanaji. Tunaye na mwingine hapa, mzee wetu utaongea mwishoni, wewe ndio mzee mkongwe. Na watumishi wa Mungu mtatuombea baadaye, tunaomba mtuie radhi. Na tunaye ndugu yetu hapa, yeye ni kada wa chama cha wananchi CUF. Dakika moja na yeye aseme kidogo, atueleze kwa nini anataka kumpigia kula mama. Naam.
Asante. Kwa jina naitwa Adam Musa Mwangia. Jina langu la shughuli zangu za kazi za sanaa naitwa Buga. Wale ambao wanatazama television kwa ajili ya sanaa, kwa ajili ya uelimishaji jamii, watakuwa si mgeni kuniona. Na kutumia nafasi hiyo ya sanaa kwa jambo hili la mama, mimi ni vile vile ni mwananchi wa chama cha wananchi CUF kindakindaki, wote wananifahamu kwa kazi anayoifanya mama, ambayo kila mtu anaona mwenye macho, mwenye akili sahihi. Yako mengi ya kusema, lakini nitasema mawili matatu tu. Kwanza, mama anatumia hekima sana, hataki kutumia force. Kuna wale wafugaji waliokuwa kule kama sikosei Loliondo, aliwahamisha kuwapeleka Tanga. Wale kwanza kabla ya kuhamisha, maana huko nyuma ilikuwa kuhamishwa wanatumiwa nguvu, mitutu ya bunduki, mabomu ya machozi, lakini yeye kwanza aliamua kuandaa sehemu. Ikaandaliwa sehemu Tanga, nyumba za kaya, kila kaya ilikuwa imepata nyumba, eneo la kuweza kuweka mifugo yao, maeneo ya kulisha mifugo yao, na wanapewa milioni 5 na nyumba nzuri ya kisasa ya kulala. Kisha ndo akawahamisha kwa hiari kuwapeleka kule Tanga. Walikubali wale waliokubali, wengine waligoma, lakini baadaye wakakubali kwenda baada ya kuona kumbe mama anafanya kweli, sio ulaghai. Ili la kwanza. Lingine la pili, kuna swala la bandari. Bandari huko nyuma ilikuwa mapato hayapatikani ya kutosha, lakini akaweka mwekezaji, hakutaka kutumia nguvu vile vile. Akaweka wanasheria wakachunguza duniani kampuni inafanya kazi kiasi gani, ni kweli kampuni itatuletea mahitaji mazuri tunahitaji, wakathibitisha, ikapelekwa bungeni, ikapitishwa, kaweka mwekezaji. Sasa hivi mama anachukua pesa zinaingia popote Tanzania, ikihitajika pesa anapeleka pesa ambazo zinatokana kwa kodi, sio pesa labda kawanyang'anya watu fulani ndio anatumia kwenye serikali. Hapana, ni pesa ambazo zinatokana na mahitaji na vitu ambavyo vinaingia kutokana na bandari. Vile vile yako mambo mengi ambayo mama amefanya, nchi sasa hivi imetulia kwa amani. Kulikuwa kuna chokochoko kidogo hapa, kama mtakumbuka Kenya, wafanyabiashara wetu walikuwa wakienda kule wanafanywa bugu za nini. Mama akaenda kule akazungumza nao kiubinadamu, kiungwana, akawaambia sisi wamoja, tofautishe tu Kenya, Uganda, sisi ni wamoja wa Afrika, hebu tukae pamoja tuangalie tatizo liko wapi, likasuluhishwa kwa amani. Leo sasa hivi nchi zote tunaelewana vizuri, mpaka leo mnakuwa mashahidi, kuna chani imepita na kuna AFCON inakuja. Maana yake haya mpaka yanakubalika kwa hizo taasisi za mipira duniani, maana yake inaonekana nchi ina amani, kuna ukweli, kuna vitu vilivyokamilika ambavyo mama kama mama amevikamilisha na serikali yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike wa Tanzania, tusiseme tunataka tubadili.
Unabadili ili iwe nini? Badili kitu ambacho kinatakiwa kibadilishwe, kiletwe kinachofaa. Lakini kama kitu kinafaa unasema unabadili, ndugu yangu, unabadili nini? Tutajiletea matatizo na tusidanganyike. Sisi Watanzania tumejaliwa nchi yetu kwanza. Watanzania wenyewe watu wa amani, sio watu wa kudanganyika. Kuna vitu mbalimbali vinaletwa kwa ajili ya kutuchokoza tuchokozeke ili tuiondoe amani ya nchi yetu, lakini kwa sababu tuko makini na wazee wetu waliotangulia walikuwa watu makini, na sisi tumerithi hilo, tusilipoteze, tusidanganyike. Mama anafaa. Bado hatujaona mama makosa yake, ndio kwanza tumeona neema yake. Nenda mikoa mbalimbali, tazama hata ziara anazotembea. Wale watu wamejaa, sio artificial wale. Wale watu sio akili mnemba kwamba wameeditiwa wamejaa, ni watu wa ukweli. Na kwa nini wanakwenda kujaa kumsikiliza mama na kumuona yale aliyowafanyia yaliyotangulia? Kuna vituo vya afya, hospitali, sijui mambo ya pembejeo na kila kitu ni vya ukweli. Kwa nataka wakamwone ndio huyu mama aliyotufanyia. Ndugu zangu, tutumie nafasi hii. Oktoba 29 twende tukampe tiki ya mama ili aendelee mitano tena. Tusidanganyike. Asante.
Haya, sasa namleta mzee wetu mkongwe wa siasa, mzee Dovutwa, ambaye yeye ni mwanasiasa mkongwe. Atakuja aseme dakika chache, baadaye atamleta shekhe na baadaye atamleta mtumishi wa Mungu mchungaji aje kwa ajili ya maombi. Umesema jambo zuri sana kwamba Watanzania ni watu wa amani, na kumekuwa na maneno kwamba mama anabeba watu, lakini sasa akibeba watu si wale wale CCM kwa CCM. Yaani sana kumuona Mwamposa anahubiri pale amejazwa, useme Mwamposa anabeba watu, si Wakristo wenzie. Wewe unaumia nini? Na wewe beba ujaze. Ndio, of course ndivyo ilivyo. Sasa tuache roho za chuki. Umeona Mwamposa pale kajaza watu, usimuone kisokolo kunywa kwamba Mwamposa amejaza uwanja lakini kabeba watu, Wakristo wenzie. Na wewe jenga msikiti wako ujaze watu. Serikali haijakukataza wala imziwi mtu. Tunasali kwa amani, misikitini tunaenda kwa amani, makanisani kwa amani. Mpira juzi tumetoka saa 6, watu wa Simba, watu wa Yanga, hakuna aliyeguswa, hala bunduki haikupigwa. Mnataka tulale na viatu? Hatukubali kulala na viatu. Lazima tupambane amani. Na hili si kwa kufesi dini ya mtu wala kabila la mtu, tunazungumzia taifa, nchi. Mimi na watoto, nataka watoto wangu waje waenjoy katika nchi yao. Waje wale na kunywa. Nasomesha watoto ili nije nipate maslahi mazuri ya watoto. Mimi mwanangu mmoja ananiambia nataka kujua daktari. Mwingine ananiambia nataka kujua kwa pilot. Sasa atarusha ndege nchi yenye vita? Haiwezekani. Kwa hiyo mzee Tovuto, kaka Tovuto, karibu mzee wangu. Karibu.
Mimi naitwa Fahmi Nasoro Hutwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tatizo kubwa kwa Watanzania walio wengi hawamjui Samia Suluhu ni nani. Sasa kama mtu humjui itakupa shida. Samia Suluhu ana msimamo, habadiliki. Kama mtakumbuka wakati anachaguliwa 2015 alikuwa makamu wa rais. Ofisi za makamu wa rais ziko nje ya geti la Ikulu. Mama Salima akasimama, ile ofisi ikafungwa, yeye akaingia ndani ya Ikulu. Kwa marais wote wanakaa Ikulu. Hilo la kwanza. La pili, kuna kitu ambacho watu wa bara hatukijui. Wazanzibari wametushinda sisi kielimu na mitazamo, kwa sababu wakati dunia ya wazungu wakiigawa balozi pale Ufaransa, Italy, Amerika, Uingereza, mataifa kama sita, Ufaransa, wote walifungua balozi pale 1885. Kwa hiyo elimu waliopewa Wazanzibari ni tofauti sana na elimu tuliopewa sisi. Wazanzibari walipewa elimu ile ambayo wenyewe wazungu wanafundisha watu vizazi wao. Mwingereza Zanzibar hakwenda kama mtawala, alikwenda kwa mkataba na sultani wa Zanzibar ili Zanzibar isishambuliwe na Wareno. Kipindi hicho Wareno walikuwa wakitambaa katika pwani ya Afrika. Kwa hiyo ndio Mwingereza yuko pale, sio koloni, ni rafiki. Zanzibar inapata uhuru, tunaita uhuru lakini si uhuru, kujitawala wenyewe. Tishio la wadui limeondoka. Zanzibar walikuwa na watu wa digrii zaidi ya 10. Tanzania bara tunapata uhuru wenye digrii watu Nsiro Swai, David Makwaia na Julius Kambarage Nyerere.
Naam.
Sasa utaona katika uelewa wa mambo, na hata ukimchukua Mtanzania bara na Mzanzibari ukiwaambia wajieleze, waieleze nchi yao, Wazanzibari watakuwa juu. Hata ukimkuta mzee, hata ukimkuta kijana, uelewa wao Wazanzibari uko juu. Kwa hiyo ile hali ya utu kama mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoweka katika mabango yake, kazi na utu. Hili neno kubwa. Tulianza hapa kazi, akaja kazi iendelee, sasa namaliza anasema kazi na utu. Ukifanya kazi yako utu usiuondoe, uwaheshimu wenzio, uone huruma wenzio, si kutumia ubavu. Kwa hiyo haya yanayotokea kwa Samia, si kwa Samia tu, Wazanzibari wote wanaopata nafasi kuja kufanya kazi bara wanafanya vizuri. Tuanze na Salim Ahmed Salim mwaka 84 alipopata waziri wa ulinzi. Wakati huo jeshi lilikuwa halina uniform, hawana viatu, mazingira yao mabovu. Salim Ahmed Salim ndiyo alileta fomu mbadiliko kati ya form uniform za kazini ofisini na uniform za nje ofisi, na akawapa uniform na akawapa na magari. Walikuwa hawana vyombo vya usafiri, akawapa wanajeshi wote, kambi zote, Mitsubishi double cabin walipewa. Kwa kuanzia hapo, baada ya upande wa ulinzi ukaonekana sura yake sahihi. Alikuja Hassan Mwinyi. Mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuta nchi imekufa, imekufa. Hakukuta nchi, lakini akafanya kazi Ali Hassan Mwinyi, nchi ikarudi sawa sawa. Na ni Mzanzibari aliyeleta vyama vingi bara Tanzania, sio bara Tanzania, kipindi cha Mwinyi. Lakini utaona yote aliyoyafanya Mwinyi na uchaguzi mkuu wa mwaka 95, vyama vya upinzani vilipata pesa za kuwalipa mawakala kulinda kura zao. Lakini baada ya kuondoka Ali Hassan Mwinyi, kuja kiongozi mwenye asili ya bara, ruzuku akaondoa, na akasema wengi wao, si yeye mwenyewe rais wakati huo Mkapa hakusema kwa ulimi wake, lakini watu wao, kwamba huwezi ukamsaidia adui yako kushinde. Kwa hiyo tofauti ya mawazo ya bara na tofauti ya mawazo ya Zanzibar kuna tofauti. Tofauti ya mawazo bara ni uadui, ni uhasama, kuonyeshana tutaonana. Lakini Wazanzibari hawako hivyo. Tofauti ya mawazo sio uadui. Kwa hiyo mwaka 95 kwenda 2000 hakukuwa na ruzuku, 92 kwenda 2000 kwenda 2005 hakukuwa na ruzuku, mpaka 2020 hakukuwa na ruzuku. Na slogan ilikuwa hiyo hiyo, huwezi ukamsaidia adui yako. Leo amekuja Mheshimiwa Mama Samia, amevunja, ameviandaa vyama. Mimi najua ameviandaa vyama, kuwapa elimu, mikutano mbalimbali chini ya ofisi ya waziri mkuu, chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, chini ya ofisi ya tume ya uchaguzi. Na hapa niseme, pamoja na kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na vile vile tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi wa uchaguzi. Hawa wamefanya kazi kubwa mpaka kuishawishi serikali kutoa vifaa vya kutendea kazi. Leo vyama ambavyo vimepewa ruzuku na vimepewa magari visipofanya kazi, wananchi watakuwa wamewadhulumu sana, kwa sababu hawana sababu. Umepewa gari, ukijaza petroli lita 400 unakwenda popote. Sasa kama hakufanya hilo lingine, na utapata maswali mengi kwa wananchi, kama umepewa ruzuku, umepewa usafiri, wewe ndio kutafuta kiwanja. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya Wazanzibari. Kwa hiyo kutoa Vitendea kazi na kuwawezesha vyama vya upinzani ni silka ya watu wa Zanzibar. Ukiona Zanzibar kuna kitu sio tofauti, angalia kwa macho mawili, angalia vizuri, utakuta kuna mkono wa bara. Lakini Wazanzibari kama Wazanzibari hawabaguani. Hakuna familia ya Zanzibari ya Mwarabu ikakosa mtu mweusi, wala hakuna ya Mwarabu ikakosa mtu mweusi, au mtu mweusi kwa Mwarabu. Watu wameingiliana. Ubaya kutoka wapi? Ubaya uko sisi kwetu. Kama nilivyosema awali kwamba elimu iliyotolewa na mkoloni kule walitoa elimu ile wanaofundisha watoto wao. Huko katika makoloni, wakoloni walitoa elimu ya uchochezi, ya ubaguzi. Wamewabagua watu, wanawaangalia wale watu. Hawa hapa kuna nini hapo? Kabila hii na kabila hii halielewani, wanatia sumu. Kwa hiyo kabila moja likipata kabila jingine linasimama hapana. Bila kujali dini moja, bila kujali watu wa eneo moja. Na pengine wakiingiza masuala tofauti ya udini. Ili mradi hizi tofauti zinaposigana ni furaha na faraja kwa wazungu, manake haya makoloni yote tunawaendea wazungu waje kutusuluhisha migogoro yetu ambayo wao walipandikiza. Sasa kama wao wanafika hapa kutufundisha na sisi bado hatuja tabaraki, yani hatujazingatia mbaya wetu hapa nani? Lakini Mheshimiwa Samia ameliona uchaguzi chini yake. Sijasikia taarifa kama kuna mbu amekufa, kwamba kutokana na harakati za watu uchaguzi mbu ameuliwa bila ya sababu. Hakuna. Uongozi unataka hivi, nchi inataka hiyo baridi. Tofauti ya mawazo ni kawaida tu. Tofauti ya mawazo sio sumu. Leo amekuja Samia, amekuja kuzima tofauti ya mawazo. Huko nyuma imetengeneza wakimbizi. Kuna watu walienda Somalia mwaka 2000, 2001. Kuna watu wakaenda Shimoni ya Mombasa. Na kuna watu ambao toka 2000 mpaka hawataki kurudi Tanzania. 2015 kwenda 20 siasa ikageuza uhasama. Watu wakakimbia nchi. Biashara zikaharibika. Mahusiano yakaharibika. Lakini Samia sasa ameyafufua, yamerudi, wanaelewana, tunaelewana, tunashirikiana. Kwa hiyo sidhani kwa mtu wa akili, mwenye akili huru, kwa sababu akili huru ni kule kuliangalia jambo, kulitathmini na kutoa maamuzi. Akili ya kitubwa ni kumsikiliza mtu ambaye anasema uongo hata kama ni mtu mkubwa. Tutakaa wapi nchi ikipasuka? Nchi hii sasa hivi Afrika Mashariki na ya Kati ndio nchi pekee imekaa. Na hapa mnawaona watu waliokuja kuishi Tanzania kuvutiwa na amani. Sasa hivi ukipiga hesabu utakuta kama Watanzania milioni 30, basi wageni wako milioni 30. Wageni wako nchini. Sasa hivi ukienda Mbezi usiku huwezi kuja kabisa saa 8 au saa 9. Pale Kariakoo Msimbazi pale, kuanzia pale Kamata kuja huku Msimbazi saa 6 saa 7 wale machinga wanapanga nyanya na watu wananunua nyanya na vitunguu, kwa sababu nchi ina amani chini ya Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hakuna sababu tukamtoa anayeweza tukamweka asiyeweza. Na kila siku kujilaumu kama ningejua ni udhaifu wa maamuzi ya mwanadamu. Usilolijua baya lipi na usilolijua zuri lipi. Kwa hiyo unapokuwa wewe unasema ningejua nisingefanya hivi, ni mapungufu makubwa. Sasa wewe kama unavyosema ndugu yangu hapa, sasa hivi unamwacha Samia Suluhu Hassan, unamtaka nani tena? Asante sana.
Tukushukuru sana mzee, tukushukuru, umezungumza maneno ya kweli na ya haki. Kama unamwacha Samia unamtaka nani? Haya ni mawazo mazuri yanaonekana, kwa sababu sumu haionjwi. Tusisubutu tukaonja sumu, tutakwisha. Kuna watu wanataka mamlaka hapo waje wamalize watu. Yaani huu ndio ukweli, sababu kama mtu hajakuwa kiongozi, kazi yake kutafakari maisha ya watu na viongozi na watoto wa viongozi. Mtu anakuambia Abduli gorofa ile Abduli, ile gari la Abduli, ile nyumba kule Abduli. Yaani maneno.